Habari wa Tanzania, habari za wakati huu. Nakuja tena kueleza mambo mawili matatu ambayo kwa mustakabali mpana kabisa wa taifa letu hayako sawa. Kwa takribani majuma mawili kama sikosei, polisi ilitoa listi ya watu inawatafuta, na cha kushangaza katika taarifa ile jina la Humphrey Polepole balozi halikuwepo. Na hii maana yake nini? Maana yake polisi wanajua Humphrey yuko wapi. Na strategy wanazotumia za kitoto sana, mpaka unajiuliza hawa watu wasomi namna hii alafu wanafanya mambo ya ajabu kiasi hichi. Jambo jingine ambalo nililipata kwa muda kidogo umepita, nikasema hebu ngoja nitalitolea taarifa. Kuna vikao vilikuwa vimefanyika, na vikao hivi vilikuwa ni wanamtandao, wahuni na haramu, niite kitimoto. Katika kikao kile kuna mjumbe aliuliza kuhusu nini kifanyike kwa Humphrey Polepole. Kikwete alisisitiza aendelee kushikiliwa. Sasa Mzee Kikwete, nakuheshimu sana, nakuheshimu sana, lakini katika hili tutatofautiana sana. Tutatofautiana sana tena sana. Kikwete, uchungu wa mtoto unaujua. Una watoto, una watoto, una watoto. Nikukumbushe tu uchungu wa mtoto. Kumbuka kipindi kile umepata safari ya ghafla kwenda China, unakumbuka? Uchungu wa mtoto. Humphrey ana mke, Humphrey ana watoto, Humphrey ana mama, Humphrey ana ndugu na jamaa. Alafu kwa kauli yako Humphrey aendelee kushikiliwa. Inasikitisha taifa la Tanzania, yani idara zote nyeti ziko controlled na remote. Mnatesa na kunyanyasa watu, mnatesa na kunyanyasa watu. Nikukumbushe kidogo, nyinyi wanamtandao, wahuni, haramu, kitimoto. Hapa duniani kuna viburi vikubwa vya aina tatu, na ukiona umepata kiburi kimoja kati ya hicho, ujue anguko lako haliko mbali, na anguko hilo huwa ni kifo. Kuna kiburi cha uhai. Yaani ukishakuwa na uhai tu, unalinga, unafanya hivi, unaona watu wengine si sawa, wewe ndio bora na watoto wako, mle vizuri, mnywe wine, msherekee, mfanye nini, wengine wao watumishi wenu wawapikie, wafanye hivi. Anguko limekaribia. Kiburi cha pili ni kiburi cha pesa. Kiburi cha pesa kinakwenda na uzuri hapo ndani yake. Yaani unajiona wewe ndio bora sana. Wengine wote hohehahe, hawana maana kabisa katika dunia hii. Anguko lake ni kifo. Na kiburi cha mwisho cha tatu ni madaraka. Leo hii Tanzania imekuwa kama yani hakuna serikali. Kwa sababu serikali ni haramu.
Yaani serikali haina tofauti na kitimoto. Haramu. Sasa madaraka ambayo mnayo na pengine wewe mshika remote, mnakuwa mna kiburi cha madaraka cha kutesa watu, kuua watu, kupoteza watu, kuteka watu. Ni kwamba mtu yote tunaweza tukamfanya kitu chochote kwa wakati wote, na hii mwisho wake ni kifo. Niwakumbushe Mungu yupo. Mungu yupo na Mungu huwa hachelewi. Mungu yupo na Mungu huwa hachelewi. Jambo jingine niwaambie kwamba Mzee Kikwete, kwa sababu wewe ndio ulitoa oda ya Humphrey aendelee kushikiliwa. Kama ndio hivyo, basi tupe mwili wake tuzike. Tupe mwili wake tuzike mzee, uendelee kunywa wine, nyama choma, uenjoy kabisa, na mama nyumbani, watoto safi kabisa. Sisi kama vipi, tupe mwili wetu basi. Kilo safi kabisa, tupe mwili wetu tukazike. Unaona? Maana yake kwako Humphrey ni kero. Kama huwezi kumwachia, tupe mwili wake tukazike. Kilo safi kabisa. Sisi hatuna shida na wewe. Kunywa wine safi kabisa mzee, nyama choma nini safi, lakini tujie mwili. Kama hutaki kumwachia akiwa hai, ili wine yako iteremke kwenye koo. Mzee sijui unakunywa dompo, lakini anyway, it doesn't matter. Cha msingi hapa ni Humphrey umwachie huru au tupe mwili wake tumzike ndugu yetu, tujue kwamba ndugu yetu tunaye au hatunaye. Na wewe najua saizi unafurahi, unakunywa wine yako vizuri, nyama choma. It's okay, it's okay mzee, it's okay, it's okay. Nikukumbushe safari ya China. Jambo jingine, yule mwanamtandao mwenzenu mlimtuma kuhakiki namba yangu. Alikuja. Anajitahidi, anafanya kazi nzuri, lakini mwambie na sio muoga. Mwambie na sio muoga. Alikuja. Afu dakika mbili namba yake akafuta kwenye system. Mwambie na sio muoga. System si ya kwenu Tanzania. Sasa anafuta namba yake yani. Alafu hataki kuja kudanganya. Aje straight forward. Niwakumbushe mimi ni professional soldier. Askari mnajua ni nini. Kwa hivyo mwambieni asiwe muoga. Na ni mtu mwema hivi, alinieleza mambo kadhaa na afanyia kazi. Pamoja na mengine yote, mipango yenu kunidhuru iko mezani. Naifanyia kazi. Sisi kule kwenye medani chakabuzi tunasema kumpiga busu mamba. Kule kwenye medani, maeneo yetu ya kujidai kule, tuna theory yetu moja ya kumpiga busu mamba. Zamani tulikuwa tunasema kumshika simba korodani, lakini ilishakwisha, siku hizi kuna kumpiga busu mamba. Mipango yenu ya kunidhuru iko mezani. Mnakaribishwa, kwa sababu kwangu kufa ni faida, na kuishi ni Kristo. Pamoja na mambo mengine yote, mimi Yesu Kristo ndo mpango mzima. Namwamini Mungu. Mkifanikiwa, and the opposite is true. Watanzania niwaeleze kitu kimoja, kundi hili la wanamtandao wahuni ni kundi baya sana. Angalieni nchi yetu ilipofika mpaka sasa. Nchi imejaa taharuki. Nchi, wananchi wamekufa. Alafu watu wanafanya sherehe wameshinda. Nani alipiga kura? Hali za watu zinazidi kuwa duni.
Watanzania tusiogope, kila mmoja kwa nafsi yake asimame apaze sauti kwa vitendo, kwa vitendo kabisa. Niko Tanzania tarehe 9, tutaanzia pale Masaki, tukitoka tunakuja Mikocheni, tukutane huko. Mungu ibariki Tanzania.